Safari ndefu sana.
Ndio.
Sasa mikono yako hii 1, 2, 3, 4, 5. Hawa, hii namba 5 nayoona ni namba ya watoto. Ni namba ya watoto. Ambao namba 5 ya watoto nayoona hapa, nikiongeza moja inakuwa ni 6.
Ndio.
Lakini sio wote ni wa kwako. Sio wa kwako.
Wengine siwajui.
Ni watoto ambao umeletewa wewe na wanakaa kwenye maisha yako mpaka kwenye ndoto. Huu mzigo ambao umeubeba, ambao nimeona watoto wamekubeba au unawabeba, lakini changamoto kwenye maisha yako, ina miaka zaidi ya 8.
Ni kweli. Ni kweli.
Miaka zaidi ya 8.
11 sasa. Miaka 11 sasa.
Yeah, ambapo wewe umebeba tu mzigo lakini huna chochote ulicho nacho.
Ni kweli.
Wamekufungia. Wamekufungia.
Ndio.
Unaishi kama wewe tu, kama mwenyewe.
Ni kweli.
Walichukua, wakachukua, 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 wakachukua.
Ndio.
Sasa uko tu mwenyewe.
Ni kweli.
Bado Mungu anaweza kurejeshea.
Amina. Asante. Amen.
Walichokufanyia Mungu anakurejeshea.
Amen.
Hawa nimeona kwenye ulimwengu wa roho 6. Lakini moja nimeona kama sio kwako. Lakini waliokuwa kwako waliokunyang'anya Mungu anakurudishia.
Asante.
Mibaraka yako inarudishiwa.
Asante mtumishi.
Mafanikio yako yanarudishiwa.
Amen.
Kumbuka kilichofanyika. Hii ni miaka mingi kidogo imepita, kwa sababu ni 2008.
Ndio.
2008. 2008
Ndio.
ulipokuwa unaishi miaka hiyo 2008, mgogoro ulikuwa mkubwa sana ulifanyika.
Ndio. Ndio. Sana sana. Sana sana.
Huu mgogoro ulikuwa mkubwa sana.
Ndio.
Na huu mgogoro ulisababisha maisha yako ya yumbe kuanzia 2008.
Kabisa. Ndio.
Ilipofika mwezi wa 11 2008, ilibidi tu utoke.
Ndio. Amen. Ndio.
Ni kweli uongo?
Ni kweli sana.
Ulibidi uondoke baada ya kuona hii hali ya hauwezi ukaivumilia tena.
Ni kweli. Ndio.
Mpaka leo mambo yako yamekuwa, umekuwa kama mkimbizi tu.
Ni kweli.
Hamna unachokiona, hamna kwenye mafanikio, hamna mibaraka.
Amina. Ndio.
Mama, unabii huu ni kwa ajili yako. Na hii ardhi uliyoshika unarudishiwa sasa mafanikio yako yote.
Asante. Asante.
In the mighty name of Jesus. Nenda, it's done. Pigie makofi na vigelegele. Binti, huyu ni jina la nani?
Mamangu. Mamangu.
Ongea kwa nguvu.
Mamangu.
Kwa nini nimeona hali ya mapito na mateso tumboni mwa mama? Mama umekutana naye lini?
Mwaka jana.
Mwaka jana.
Ndio.
Mwaka jana ulikuwa nyumbani au ulikuwa wapi?
Mwezi wa 12 nilienda nyumbani.
Ulienda kwa mama.
Ndio.
Wakati unafika nyumbani kwa mama, tukio gani lililotokea kwa hii nyumba ya jirani?
Babangu na mdogo wake wana malumbano katika ardhi.
Ndio, sasa tukio gani lilitokea? Unapotoka kwa mama, nyumba ya kwanza ya pili ni ya ndugu yako au ni ya nani?
Ni ya jirani.
Ni ya jirani tu.
Ndio.
Tukio gani ambalo lilitokea? Ulikaa kwa muda gani?
Wiki 2.
Mama na mawasiliano?
Ndio.
Mpigie simu jioni, Mungu amemponya.
Amen.
Pigie Yesu makofi na vigelegele. Ule udongo upeleke nyumbani, mwage tu hapo. Haleluya. Kuna jambo Mungu amefanya kwa ajili yako. Binti yangu, hongera, Mungu ameshatenda. Hongera, Mungu ameshatenda. Hongera. Mama umefanikiwa?
Amelazwa jana.
Amelazwa.
Nilipofika nyumbani nilikuta amelazwa Mawenzi.
Amelazwa hospitali gani? Mawenzi.
Mawenzi ndio.
Na dada?
Dada ndio yuko naye kule Mawenzi.
Kunaye Mawenzi.
Ndio.
Mama anaitwa nani?
Imelda Agustini Asenga ambaye ndio huyo hapo.
Mawenzi anasema nini?
Jana nilipotoka hapo jioni niliacha bado hawajampima, wakasema vipimo vitafanyika leo, lakini kutokana nilikuwa na harakisha ili niweze kufika mapema na udongo ulioniagiza, ndio maana nikashindwa kupitia hospitalini.
Udongo umeshachukua?
Ndio.
Umeshawekea chumvi?
Ndio.
Mungu ameshatenda.
Amina.
Unaotaga nini kwenye ndoto? Umeshagundua ukiamka asubuhi saa zingine miguu yako imechafuka? Hujachunguza? Usiku hujaona kama ukiamka asubuhi umechoka mwili mzima? Haujagundua? Njoo. Mnapompeleka huyu mtoto kumtumikisha usiku, nimeona. Mnampelekaga wapi? Mnampelekaga wapi? Mnampelekaga wapi? Jieleze haraka, mnampelekaga wapi? Kuanzia leo namrudisha. Hamtamtumia tena, hamtamtumikia, hamtamvuruga maisha yake tena. Na hata watumikia tena. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Mtoto wangu njoo. Hongera, umefunguliwa. Mungu ametenda kwenye maisha yako. Kwenye historia ya maisha yenu kuna ndugu ambaye lazima awe kama ndugu wa kwenu kwenye familia, lakini nikifuatilia kwenye list mlipokaa kwenye familia simuoni, lakini naona ni ndugu yenu. Kuna jambo ambalo naona anapitia kama changamoto ni kubwa sana. Eneo anapokaa yeye inabidi uvuke kwa feri, pande uvuke ni kama ng'ambo ya ziwa. Kuna changamoto. Hebu familia hii Mungu atende, afanye jambo.
Amina.
Kwa sababu naambiwa jumla watu wote ni 7 wa kuombea kwenye familia yenu. Namba wote ni 7, akiwemo na wewe, ili waliofungiwa wafunguliwe na wewe kazi ya mikono yako ifunguliwe.
Amina. Amina.
Sioni kama ni kazi ya kwanza kufanya kwenye mikono yako. Ni kama kila mnachofanya kwenye familia amalizii, inaharibika. Sasa Mungu afungue njia kwa ajili yako.
Amina.
Ili uone mafanikio.
Amina.
Na yeye pia Mungu anafanya jambo kwa ajili yake.
Amina.
Kuna faida utaona sana wiki hii. Ndio mwanzo wa kufungua faida kwenye kazi ya mikono yako.
Amina.
Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya hiyo faida.
Amina.
Utaingia sana kwenye, utaona faida kubwa sana. Faida kubwa sana. Utaingiza faida, faida, faida. Na nakataa saka huo. Kwa hiyo hongera.
Amina. Amina.
Duka. Duka. Kama dawa, duka. Una duka wewe? Hauna duka?
Lipo.
Duka la nini?
Duka la dawa.
Dawa. Simama.
Mungu akupe faida. Mungu afanye kitu kwenye maisha yako. Kuna changamoto nyingi kwenye familia yenu.
Amina. Kweli.
Changamoto nyingi sana. Maana mpaka nikiwatazama kama familia naona mmetapakaa. Yaani huyu yuko, huyu yuko, yuko kule.
Ni kweli.
Hamna umoja kabisa. Yaani wanadiriki kumsaidia mtu mwingine lakini sio nyinyi kwenye familia.
Ni kweli mtumishi.
Yaani ni kama matengano hivi.
Ni kweli.
Mungu aweke umoja kwenye familia.
Amina.
Na mikono iwe.
Amina.
Sana. Makofi na vigelegele. Hongera. Ni ya siku.
Unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Florence.
Ndio, hebu tuambie leo unabii wako ulikuwa juu ya nini?
Unabii wangu walitabiri kwamba familia yangu imesambaratika, na ndivyo ilivyo, kwamba kuna mmoja kati yetu amekimbia familia, na kweli aliniambia kwamba naishi mwenyewe, na ndivyo ilivyo. Naishi mwenyewe toka mwaka 2011 mpaka siku ya leo naishi mwenyewe na familia, na mizigo ninayobeba ni mikubwa kweli, na ndivyo ilivyo kama nabii alivyonitabiria.
Labda nikuulize, nabii mlishaihojiana kabla ya kutolea unabii huu ukamwambia matatizo yako kama haya?
Yaani sijawahi hata, ila leo kuna kipindi nilikuja kama miaka 10 iliyopita nyuma, nilifika hapa alinitu nabii hivyo hivyo kwamba mume wako yuko wapi? Nikamwambia yuko shambani ameenda kulima. Sasa akaniambia hakuna shamba alienda kulima, ila mume wako amechukuliwa nguo ya suruali yake, kitambaa cha suruali kipisi kimechukuliwa.
Na ni miaka 10 ilikuwa imepita.
Miaka 10 ilikuwa imeshapita. Kwa hiyo sijapata nafasi ya kurudi tena huku. Sasa nilikuwa nimekaa nyumbani kwetu pale, ni kwa watoto, ninao watoto wawili, sasa wote wanasoma. Niliwaza tu, yani kama wazo linijia tu, na kama nafikiri Roho alinisukuma tu, akaniambia nenda katoe fungu la 10 kwa Nabii Baraka. Nikaweka fungu langu la 10, Roho akanituma tu akaniambia nenda. Ndio nimekuja na fungu langu la 10, nilikuwa nitoe mahali hapa, ndio nikapata tena unabii mkubwa kama huu. Baada ya miaka 10 sijawahi kuonana tena na nabii.
Sasa kutokana na unabii mkubwa huu ambao Mungu amekuonekania ni mara ya pili sasa kupitia nabii wake Nabii Baraka. Unapenda kumwambia nini sasa? Kuna mtu ambaye naye anakutazama sasa hivi na yeye ana changamoto kama ulizozipitia wewe, unapenda kumpa ushauri gani kuhusiana na unabii na manabii wa Mungu?
Hakika ushauri nao hapa kwa kweli, hakika manabii wa Mungu wanasaidia. Na mimi Baraka nilivyokuja mara ya kwanza aliniambia ukweli. Sasa mimi niogopa nikakimbia. Na leo Roho Mtakatifu akanirudisha tena, akaniambia rudi tena huko. Nikarudi. Na namshukuru Mungu kwamba nimefunguliwa. Hakika manabii wanafungua. Ila watu wengine wanasema sijui anatumia nguvu gani, anatumia nguvu gani. Mimi ninachojua ni wewe kuponya. Na wengine wanadai kwamba unaweza ukaongea naye mara ya kwanza, labda unaongea naye kwa siri. Mimi sijaonana na nabii hata siku moja. Ni ile kipindi cha miaka 11 iliyopita mpaka siku ya leo kuja kuonana naye. Kwa hiyo nawaambia tu kwa kweli matatizo yanatatulika. Si waganga wa kienyeji wenyewe, kwa kweli manabii wanafanya kazi kubwa kubwa yenye baraka.
Amina. Mungu akubariki na Roho Mtakatifu ambaye amekurudisha tena baada ya miaka hiyo kupita na azidi kuonekania zaidi.
Amina.
Asante.
Amina.
Baba yako mzazi.
Naam.
Baba yako mzazi.
Ndio.
Baba yako mzazi. Kuna tatizo. Nini kilichofanyika baba?
Anaumwa kisukari.
1 2 3 4. Hii ni mfululizo sasa. Haijaanza hivi karibuni. Imekuwa ikimtesa na alikuwa ajui. Mgongano, baba yako ni mtu mwenye msimamo.
Ni kweli.
Msimamo wake ndio umeleta matatizo mengi kwenye maisha yake.
Ni kweli.
Ni mtu mwenye msimamo sana. Kiasi kwamba imeshaleta mgongano mwingi na vikao vingi na maneno mengi akaibuka. Hasa katika yeye kusimama kutetea.
Ni kweli.
Kweli.
Ni kweli.
Ukweli, mambo ya ukweli haya yamempa changamoto.
Ni kweli.
Kwa sababu ametetea mpaka mwingine ya watu wengine ambaye amuhusu sasa anampiga.
Ni kweli.
Yanampiga kweli kwa sababu ya roho hii ugumu aliyosimama nao kutetea.
Ni kweli.
Hii sio sukari.
Hii ni ujumbe iliyotumwa kwake ili mweke chini asisumbue.
Ni kweli.
Wamemwambia kae chini asisumbue, kwa amempa hii sukari, na mimi hapa nilipo nimeshaiondoa.
Amen.
Hongera, Mungu ametenda.
Amen.
Kashuhudia unabii wako.
Shalom.
Shalom.
Majina yako unaitwa nani?
Valentini Peter Shirima.
Hebu tuambie, Mungu akuonekania kwa unabii. Unabii wako ulikuwaje?
Nabii wangu ni mama, nilimwambia mchungaji nabii kwamba mama amelazwa hospitalini. Akaniambia kwamba kwa maombi tuliofanya leo na udongo niliokuja nao, Mungu ametenda jambo tayari. Ndio.
Unaamini juu ya unabii ambao Mungu amekutolea kwamba kupitia nabii wake kwamba mama anakwenda kupokea uponyaji?
Naamini na amepokea kwa jina la Yesu.
Amen. Unapenda kumpa ushauri gani sasa kuna mtu anakutazama sasa hivi?
Kwa wale wote wanaonitazama na washauri waachane na imani za mila na waganga, waje katika madhabahu ya moto ulao. Yuko Mungu anayetenda miujiza.
Amina. Mungu akubariki.
Amen.
Asante.
Eh?
Ni kweli.
Kweli uongo?
Ni kweli.
Umeiacha na ulikuwa na haraka, umeacha pembeni mwa kitanda.
Ni kweli. Ni kweli.
Eh? Siongee kwa nguvu.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Ni kweli?
Eh.
Nakusingizia?
Hapana.
Nakusingizia?
Hapana.
Kitanda kiko hapa, mlango huu hapa. Naongea uongo?
Ni kweli.
Ukaiacha hapo, ukachukua hiyo, ukavaa, ukaondoka.
Ndio.
Hongera.
Asante.
Hamna tena mapito, hamna tena mateso, hamna tena huzuni, hamna tena shida. Sema kuanzia leo mambo yangu yamefunguka.